Baada ya uchaguzi kukamilika, waandishi kama kawaida yetu tukapata nafasi ya kuzungumza na Rais Wallace Karia. Tumezungumza naye mambo mengi by the way, pia ametuonyesha hints za mchoro wa namna ambavyo anataka mpira wetu uwe, Alex, eh? Lakini yako matamko ambayo yametoka, watu wameyachukua tofauti, wameona kama vipi tena imekuwaje. Rais amesema kwa sasa ligi TFF hawataingilia kwa chochote, ila si kwamba iko huru, kwa sababu wao ndio wamekasimiwa dhamana ya mpira nchi hii, kwa maana ya shirikisho ndio lina dhamana ya mpira wa nchi hii. Kwa hiyo ligi haitakuwa huru kwenye hayo mazingira, lakini wao kama shirikisho sasa hawatahusika na chochote, na wale ambao wamezoea kila kitu kinachotokea sasa Karia Karia, kwa sasa amesema watadili bodi idili na mambo yake na ligi na zile timu pendwa zikapambane huko. Ile kauli kila mtu ametafsiri kivyake. Nataka kupata taswira yako Alex kwa tamko ambalo amelitoa rais. Tafsiri yake ni nini kwenye mpira, kwenye ligi yetu hasa? Nikiweka huko nitakuwa nimeliweka vizuri, sijui swali kama umenielewa.
Yeah, of course nimekuelewa.
Lakini pia je, uhuru huu ambao ameuzungumza kwamba watakuwa uhuru wa kufanya mambo yao, kwani bodi haikuwa uhuru kwenye maeneo gani na uhuru huo ni upi? Unisaidie hayo mambo mawili na Lyamuya pia utakuja kunisaidia hayo mambo mawili. La kwanza, kauli yake ile imetoa taswira gani, lakini uhuru huu wa namna gani, nisaidie.
Kwanza mimi sioni shida kwenye kauli ambayo ametoa Wallace Karia kuhusiana na kusema hataingilia masuala ya bodi ya ligi. Hata wakati anatajwa alikuwa anatajwa kimakosa. Karia aliunda bodi ya ligi ambayo ndio inasimamia ligi. Lakini kwa nini kuna wakati Karia alikuwa anaonekana kama anaingilia mambo? Kwa sababu ndani ya bodi ya ligi kuna watu walikuwa hawajibiki ipasavyo. Ndio maana kuna wakati Karia alikuwa anaingia ili kushape mambo yaweze kwenda kwenye njia inayotakiwa.
Na ukisema Karia maana yake ni TFF.
TFF, ni TFF ambayo yeye ndo rais.
Ieleweke hapo.
Manake anakuja sasa kushape ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini sasa hivi bodi ya ligi haijatangazwa. Kwa bodi ya ligi ikitangazwa, watakaopewa dhamana ya kwenda kuiongoza bodi ya ligi, hao ndio tunategemea kuona wanasimamia vizuri zile kanuni na sheria na taratibu zote ambazo zimewekwa.